Zetu hawavumilii wakina baba. Jambo la pili, mtoto anakwenda kulelewa katika malezi ya kambo, anafungwa kamba kwenye mikono, inawashwa lailon, anamiminiwa katika mikono yake. Kesi hizo zipo. Ndugu zangu, sisi kwa niaba ya taasisi ya Goodwill Foundation tunalaani ukatili wote wa kijinsia dhidi ya watoto. Kwa hiyo tunaombeni bila kurefusha muda, na huu kwa kuwa ni utangulizi, nilikuwa na haki niseme kwenu nyinyi. Kwanza mtambue mwanao wa leo ni hatima kesho, ili uthamini makao yako. La pili, ulaani ukatili wote wa kijinsia dhidi ya watoto. Usimkimbie huyo mume, ukiondoka ondoka na mtoto wako. Humkomoi mume, unajikomoa mwenyewe, utaharibikiwa. Mtoto ndio dhamana yako. Leo unamwachia baba, baba anatembea na mtoto, mwisho wake anampa na ujauzito. Ndugu zangu, nisirefushe muda, nasema karibuni sana, na Mwenyezi Mungu atawalipa kila hatua moja iliweza kufika hapa. Na Mwenyezi Mungu tunamuomba kwa hiki kidogo, Mwenyezi Mungu akifanye mara elfu, alfu, alfa, alfu. Na Mwenyezi Mungu akubali saumu zenu na abariki sana. Kwa kusema haya nasema Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asante sana.